Upimaji wa afya ya udongo unaohimizwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo ni mkakati wa serikali kuwakomboa wakulima kuondokana na kilimo cha mazoea. Mkakati huu umelenga kuwakwamua wakulima ili waweze kukua kiuchumi. Hawa ni baadhi ya wakulima wa mkoa huu ambapo wanaelezea dhana ya kujua afya ya udongo licha ya kukiri kuwa kutokuwepo kwa elimu ya kutosha.
Hatuwezi kulima kilimo chenye tija, ndio maana tunaiomba serikali tuletee wataalamu kwanza watupe elimu, lakini vile vile watupimie ardhi yetu tujue ardhi hii inastahili kupandwa kitu gani.
Serikali na uwajibikaji wake au waje na sisi watupe elimu ili tujue tunafanyeje.
Wapimaji wa udongo kwetu bado hawajafika. Tunaomba wafike kwetu waje tupe elimu, kwa sababu sisi hapa tunaishi kwa ajili ya ukulima. Tusipopata mbolea hatuwezi kufanya lolote lile.
Dr. Tuele Buchieki ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti TARI Nyanda za Juu Kusini, ambao ndio wenye dhamana ya kutafiti udongo. Anazungumzia umuhimu wa wakulima kujua afya ya udongo, huku mtafiti kutoka kituo hicho Johnson Mtama akihamasisha wakulima kupima afya ya udongo.
Kwa hiyo sisi watafiti sasa itabidi sasa tuhusike kwenda kupima pale, kutoa sampuli na kupima ili tuambie watumie mbolea kiasi gani. Ni kwamba ili uzalishaji uongezeke, inabidi kwanza yale mashamba yaliyoko kule yakapimwe udongo.
Ndio, wakulima wengi wanafanya makosa makubwa katika matumizi ya mbolea, kwa sababu mbolea inabidi itumike baada ya kufahamu kiasi cha virutubisho vilivyopo katika udongo.
Kwa upande wa afisa kilimo kutoka ofisi ya mkoa wa Songwe, anazungumzia mchango wa udongo katika kukuza kilimo.
Kusisitiza wakulima kucheki afya ya udongo. Kucheki afya ya udongo ni jambo moja la msingi kwa sababu afya ya udongo ndio kila kitu katika kuzalisha mimea yetu.
Upimaji wa afya ya udongo unatajwa kuwa sababu ya kuongeza uzalishaji katika kilimo pamoja na kukuza kipato kwa wakulima wenyewe na taifa kwa ujumla.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.